Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa bado tupo katika silsila za darasa zetu, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala haya tunayoyafundisha kupitia kitabu chetu hichi kitukufu, basi watu wawe wanayafanyia kazi. Katafute hichi kitabu ndugu yangu Muislamu, ukikipata kina mambo mengi sana, na ukifungua ndani utakuta kuna kama haya, na haya yote ni ushahidi tosha kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tuangalie Suratul Asr. Wal Asr, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume anasema idha quri'at ala man bihi alhuma nafa'atuhu, asema sura hii atakaposomewa mgonjwa mwenye homa, basi maradhi yake ya homa Allah atamponesha. Yaani kwamba ukichukua maji yako ya aina yoyote, kisha yale maji ukayasomea Suratul Asr, Mtume akasema idha quri'at ala man bihi alhuma, ukayasomea yale maji sura hii, kisha akanywa mgonjwa mwenye homa, basi Mtume anasema nafaatuhu, homa yake itapona. Manake maji yale yatamnufaisha. Kumnufaisha huku manake ni kupoa ila homa yake. Idha quri'at, yote atakayesomewa sura hii, ala man bihi alhuma, mtu mwenye tatizo la homa, basi nafaatuhu, basi maji yale yatamnufaisha, atapoa homa yake. Ukiwa unajisikia homa sana, basi chukua maji yoyote yatia katika jagi au kwenye chombo, kisha yasomee hii wal asr mara moja tu, kisha maji yale kunywa, mengine jipake nayo kichwani. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, homa yako yote itapona. Siyo maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi upo kwenye kitabu chetu hichi kitukufu ambacho tunaenda nacho. Usiache kufuatilia darasa hizi, kuna mengi mbele yanakuja hapo na utayaona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika parti zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.